Kusikilizwa na Chief Kadhi. Nikasema sawa, lakini baada ya haya mambo yote kutokea, bado nikawa najiuliza ni kweli nitapata msaada ulio sahihi? Nikawa nimesema hebu ngoja nivute subra. Ndipo mwanasheria akashauri akasema kwamba twende ngazi nyingine ambayo ni ngazi ya serikali.
Ambayo sheria ya nchi.
Lakini papo hapo siku ambayo talaka ilitoka sasa, kwamba talaka imetoka, kakaangu yule yule ambaye aliitwa kikao akapokea message kwamba nakukumbusha kutoka kwenye namba ya South Africa. Kwa hiyo anajua aliyetuma kwamba nakukumbusha zimebaki siku 21 ili mimi niweze kuanza dua, msiseme sikuambia. Tukaanza sasa kuwa na hofu kwamba siku 21 hapa ninavyozungumza leo zimebaki siku 8 kwenye hilo, kwamba lolote linaweza kututokea. Kama ni dua, naamini Mwenyezi Mungu atasimama kwenye haki.
Na hiyo ni namba ambayo umesema ni namba ya South Africa, haijasema ni nani.
Lakini hiyo ni namba ya South Africa ambapo ikisamba urudishe watoto wako wote na nini na nini. So hiyo siku kwa mara ya kwanza nikamtamkia yule mtoto kwamba inabidi urudi kwa mama yako. Una mama yako for the first time, mtoto ambaye nilikuwa namwambia naomba uniite mama yangu.
Mama.
Yani watoto wangu mimi wananiita Mama Queen, ila yule mtoto namwambia niite mama yangu ili kujenga ile bond yetu. Kwa hiyo unaweza kuelewa tangu akiwa na miaka 2 3 vile anaenda ameshazoea kija mama yangu, shikamoo mama yangu, mama yangu, mama yangu. So kwa mara ya kwanza, siku ambayo naijutia ilitokea baada ya mimi na yeye kuwa na mitafaruku, ikabidi nimtamkie yule mtoto. Kwa hiyo dokta akanirekodi wakati namtamkia. Kwa hiyo akamuonyesha kakaangu kwamba nitamchafua na hii, yani kuonyesha jamii kama sifanyi kitu ambacho sahihi. Nisikuogopa sana kwa sababu nilisema na video nyingi sana za kuonyesha mimi na yule mtoto tuna mapenzi makubwa. Sasa hiyo namba iliyotumika ndio namba ilitumika kusambaza ile video. So wakati mwingine unakuwa na wasiwasi na kuona kwamba pengine ni mwenzangu. Sasa kiukweli kwa hizi siku 8
Zilizobaki.
sijui ni dua kweli ambayo nitaombewa mimi na familia yangu na watoto wangu kwa sababu ya kwamba hatujarudisha hii nyumba na vitu, au labda kuna kitu kingine kinaweza kufanyika alafu mtu aseme kwamba nilisema kwamba nitasoma dua. Lakini kuhusiana na swala la nyumba au hizi mali zote ambazo labda zinaongelewa, hakuna mali kwa sababu vitu vingi sana ambavyo yeye ndio yuko navyo. Mimi nilikuwa kwa wakati namwambia tuna separate, nilimwambia kaa na kila kitu, mimi nitabaki na kile ulichonipa tu, kwa sababu mwenzangu una wake wengi na una watoto wengi. Kwa hiyo una haki na wewe ni baba unatafuta. Kwa hiyo kile ulichonipa mimi nitashukuru, nita move on. Kwa hiyo ndio hapo sasa ilipoonekana kwamba kumbe kile kitu nacho labda pengine kinampa jeuri au nini. Basi kitu kingine ambacho ningependa kukizungumza, namshukuru Afande Muliro. Siku ile alinisaidia, sikuweza kulala ndani Gardner, kwa sababu ilikuwa nilale ndani. Kwa hiyo alipiga simu, japokuwa ndugu walikuwa wameshatafuta barua, hawako serikalini, lakini kidogo ilisaidia sana mimi kutoka. Kwa hiyo ningependa kuomba labda vyombo vya sheria viliangalie sana hili swala letu. Watu wanalichukulia tu juu juu. Swala sio nyumba, swala sio mali. Swala sasa naona kama vile kumejengeka sasa uadui. Na ukiangalia kwa makini umesababisha vitu vingi sana. Sasa hivi hapa sina amani kwamba nitaenda ofisi gani ambayo mtu anaweza akasema kiti changu nilichokalia nisije nikapokonywa. Kwa mfano kama shehe aliweza kuliingilia kwa namna ile, sijui kama ndio sababu au sio sababu ameondoka. Pengine naweza kujenga woga hata huko mbele ninako kwenda.
Unakokwenda.
Leo hii tulikuwa tuwe na kikao kama alivyosema mwanasheria, lakini mwenzetu tena ameshapeleka barua ya kwamba amesafiri. Inajenga hofu sometimes kwamba huyu ni mtu amekuja na tiketi za ndege na nini kusikilizwa. Lakini kitu kingine ambacho nisisahau kabisa kukizungumzia, sikupenda interview ambayo mlifanya Gardner, mwenzangu akatamka mahari yangu. Mahari kisheria ni siri ya mwanamke na mumewe, lakini alitamka katika ngazi ya kwamba si kitu chenye thamani.
Unapotamka msahafu, ndio maana leo nimeweka hapa kwamba Mwenyezi Mungu atusamee, kwa sababu mwisho wa siku kitu kama msahafu, kuna baadhi ya nchi ambazo watu wanafanyia kitu kibaya ule msahafu, nchi inapata laana au inaangamia.
Laana.
Sasa mtu anaposema kwamba kama anataka kutoka kwenye ndoa, si anunue. Wewe Musa unashindwa kumpa 5,000, si msahafu 5,000 tu, wale ndugu zake wote waliokuwepo pale wanashindwa. Mwenyezi Mungu anaweza kutuangalia kwa namna ipi kwenye kitu kama hicho? Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu pia atusamee kwa hilo sote, kuwa na thamani ya mimi kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo nikaona hebu ngoja niseme maneno ya Mwenyezi Mungu na nikayapeleka sadaka msikitini. Kwa hiyo ningeweza pia kufanya hivyo kama ningefiki swala langu lingekuwa sheria inasema nijivue. Kwa sababu swala langu ukiliangalia kwa makini, hata viongozi wa dini wakiliangalia na imani, ni kitu ambacho ni ndoa ambayo inapaswa kuvunjwa. Mimi na mwenzangu hatuko muda mrefu, sio kujivua.
Sio tena ndio watu wengi walikuwa wanataka kufahamu, maana wanasema unaweza ukaamua kujitoa wewe mwenyewe ili hizi shughuli zote tusiendelee nazo za mazungumzo.
Yes, naweza kabisa kabisa,
Ehe, wamekwambiaje kwamba kutokana na
kutokana na sababu ambazo, kwa sababu mimi si nimeenda kwenye vikao, kutokana na sababu ambazo mimi nimezielezea, siko na mwenzangu sasa hivi ndo tunaenda mwaka kwa, okay, let's say labda kushirikiana tendo la ndoa lina limit zake, mnahesabiwa muda. Kwa hiyo muda ambao tumekaa ni mrefu zaidi, kwa hiyo nakuta ile peke yake inavunja. Kwa hiyo niliamini waliposimama kusimamia kwamba kile kitu talaka si halali ile, niliamini kinachofuata basi haki itendeke. Kwa unapata wapi haki yangu mpaka sasa bado sijui, kwa sababu kama leo tu tumeenda ustawi wa jamii na limeongelewa hivyo,